Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Habari za uzima?
Mungu ni mwema.
Hongera kwa huduma, hongera kwa kazi ya Bwana.
Asante sana, asante sana.
Nikukaribishe tena kwa mara nyingine, japo umekwisha kujikaribisha. Karibu Mtama katika mji huu ambao Mungu amekupa kibali.
Amina, amina.
Amina. Siku ya leo ni siku ambayo watu wa Mtama wanapenda kusikia neno ambalo Bwana amesema na wewe kwa ajili ya huu mji. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wa mna au mkazi wa Mtama.
Amen.
Ninakuletea ujumbe huu kwa siku ya leo kama mtumishi wa Mungu alivyoelezea mwanzoni. Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Desmond Boazi Soti. Ni mchungaji wa Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Mpendwa Mtama, injili hii imekufikia hapa Mtama. Injili hii imekuja sasa, tupo hadi online Uamsho wa Kanisa TV. Kwa hiyo mnatuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimewaletea ujumbe unaosema kumtafakari Mungu kwenye kitanda chako. Kwa nini kumtafakari Mungu kwenye kitanda chako? Walio wengi huwa hawamtafakari Mungu. Walio wengi huwa hawamfikiri Mungu. Walio wengi huwa hawamuwazi Mungu. Kwa nini sasa ni kumtafakari? Kumtafakari Mungu kwenye kitanda chako, kuna wengine wakishaingia kitandani wanaiwazia kesho. Kuna wengine wanawaza yaliyo mambo ambayo hata Mungu mwenyewe hafurahishwi nayo. Walio wengi wanawaza mambo ambayo hata Mungu mwenyewe akishuka kwa muda huo, maana yake mwenyewe anabaki anamstikia, yani anamuonea huruma, anamuonea huruma kwa sababu anawaza yasiyo ya kwake, anawaza yasiyo ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtafakari Mungu kwenye kitanda chako ni vyema kwa sababu shetani ameugeuza usiku kuwa wa mchana, ameigeuza mchana kuwa usiku. Shetani mchana ndiyo analala, usiku ndiyo anafanya kazi zake. Sasa wewe mwana wa Mungu, mchana unafanya shughuli zako, usiku unalala. Sasa ukilala unajikuta unalala katika mawazo mabaya, katika uchovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana nimekuletea ujumbe huu. Nipende kukwambia wewe mkazi wa Mtama, acha kulala. Acha kulala. Utakapolala maana yake utajikuta umedumbukia katika dimbwi la mateso, katika dimbwi la huzuni, katika dimbwi la mabaya, katika dimbwi la yasiyompendeza Mungu. Sasa leo hii nimekuletea ujumbe huu. Naomba tukaangalie katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 57 ule mstari wa pili. Sura ya 57 mstari wa pili, maandiko yanasema, yeye huja katika amani, wao hustarehe katika vitanda vyao. Bwana anapokuja katika amani, anakuta moyo wako umezamilia mabaya, anakuta moyo wako unawaza yaliyo machafu, anakuta moyo wako unaiwazia kesho, anakuta moyo wako unawazia sikukuu, anakuta moyo wako unawazia disco, anakuta moyo wako unawazia michezo isiyompendeza yeye. Mungu huondoka katika chumba chako, utukufu wa Bwana hung'oka, huondoka. Unapoondoka shetani huzuka katika huzuka kitandani kwako, huzuka kwenye chumba chako. Anapozuka shetani hukaa, utukufu wa shetani hukaa katika chumba chako. Unapokaa katika chumba chako, muda huo mwana wa Mungu unatafutwa. Shetani hukaa katika kilinge chake, yule mchawi, yule bibi, yule babu wa mtaani mwako yuko kwenye kilinge na kutafuta. Mkuu wa kilinge anasema, naombeni mkamwamshe fulani, naombeni mkamwamshe Michael, naombeni mkamwamshe Suzana, naombeni mkamwamshe Ibrahim, naombeni mkamwamshe Hasani. Wanakukuta huko kwenye mawazo machafu. Kwa hiyo mkuu wa kilinge yule mchawi anapotumwa na mkuu wa kilinge, inakuwa ni vyepesi vya wewe kuchukuliwa, vya wewe kunyanyuliwa, vya wewe kutekwa, kuwekwa katika mateka. Mwana wa Mungu nikwambie, acha kuwaza mabaya, acha kuwaza fikira potofu, acha kuwaza yasiyofaa.
Kwa hiyo unapokuwa unawaza mabaya unakuwa unachukuliwa kiwepesi. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu umekusudiwa na Mungu. Umekusudiwa na Mungu. Unapokuwa kitandani, ita uwepo wa Mungu.
Amen.
Ita nguvu za Mungu. Ita uvuvio wa Mungu. Mwambie Bwana, ninaishi maisha ya utakatifu. Utakatifu wangu ni wa mwili, nafsi na roho. Utakaposema mimi utakatifu wangu ni wa mwili, nafsi na roho, shetani hata kuweza. Utukufu wa Mungu ukaa pale, hata kama shetani yuko kwenye kilinge, hawezi kukuchukua, hawezi kukuteka, hawezi kuja hawezi kuingilia utukufu wa Mungu. Maana yake atakapoingilia anapapuliwa kama nzige. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 1, maandiko yanasema ole wao, ole ole, maana yake ni kama onyo, ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Kunapopambazuka ile asubuhi, huyafanya kwa sababu ya uwezo wa mikono yao. Kwa maana yake Bwana anasema ole, ole wewe uwazae mabaya, ole wewe uwazae hila, ole wewe unayewaza mijengo, unawaza kujenga tu, ole wao unayewaza wewe kula. Yaani unawaza tu kula vizuri. Mimi nile samaki, nile wali, nile chipsi, nile nyama ya kuku, nile sui ng'ombe, nyama ya ng'ombe. Nikwambie ole wako. Na ndio maana hata Yesu kuna wakati fulani akasema akasema ndege
Wanaviota.
wanaviota, ndege ana kiota chake, na pia akasema ya kwamba na kunguru anaye nyumba yake, anao mapango, lakini mwana wa Adamu hana hata sehemu ya kulaza kichwa chake. Sasa wewe usifikirie tu maendeleo ya mwilini, fikiria maendeleo ya rohoni. Hata Yesu mwenyewe atakaposhuka, ujue ya kwamba sasa na mimi ninafanya nini? Ninaondoka mbinguni. Nina uhakika wa kwenda mbinguni. Sio anashuka unaanza kusema Bwana nisubirie kesho, ndio unaanza kuomba toba. Nikwambie umechelewa, mwana wa Mungu. Umechelewa. Simama na Mungu. Na ndio maana katika Zaburi sura ya 4 mstari wa 4 anasema ya kwamba mtafakari Mungu kwenye kitanda chako. Unapofika kitandani mtafakari, mwite kitanda, chumba chako kile kina pande kuu nne za pembe. Mwambie Bwana, hii mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, ninaita ukuu wako, ninaita uvuvio wako uliozuiliwa na ule muovu, uliozuiliwa na ule shetani, ninauita uwe pamoja nami katika usiku wa leo. Mungu atakaa na wewe. Unamwambia haijalishi ni vifungo vya ubabuni, vifungo vya mamuni, vifungo vya asili, vya kichawi kutoka kwa baba yangu, kutoka kwa babu yangu, nikwambie havitakupata, havitokuja, kwa sababu tayari umeita utukufu wa Mungu, umemtafakari Mungu kwenye kitanda chako. Na ndio maana katika kitabu cha Zaburi sura ya 100 na 149 ule mstari wa 5 maandiko yanasema, na wataua waushangilie utukufu wa Bwana, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Maana yake wewe unatakiwa uimbe kwa sauti kuu. Na ndio maana hata mimi ninapokuwa kitandani lazima nimtafakari Mungu katika kitanda chake, katika kitanda changu nimtafakari Mungu, nimwite Mungu. Wakati mwingine shetani mchawi anakuja, namuona hivi, anakuja kwa kuniwangia, anaongoka kwa sababu anaondoka kwa sababu tayari nishaita utukufu wa Mungu. Akija mganga anang'oka kwa sababu nimeita utukufu wa Mungu. Sasa wewe mwana wa Mungu, ita utukufu wa Mungu. Wewe ni mtaua wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana uliyekusudiwa. Mungu amekuleta hapa duniani ili umwabudu katika roho na kweli. Barikiwa sana mwana wa Mungu, barikiwa sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe huu uliokufikia kwa kipindi hiki na wakati huu. Amen.
Amen. Basi kwa wakati huu labda nipende mtumishi wa Bwana utoe mawasiliano yako kwa ajili ya watu wanaokusikiliza online na watu wa Mtama kwa ujumla.
Kwa mawasiliano yangu ninapatikana kwa namba ya hizi ambazo 00622 36 92 61. Narudia tena 0622 36 92 61. Namba nyingine ya Voda ni 0767 61 09 17, 0767 61 09 17. Barikiwa sana mkazi au mwana wa Mtama. Amen.
Amen.